Hatimaye Wasafi TV kupunguziwa adhabu baada ya kupewa adhabu ya kutorusha matangazo kwa muda wa miezi 6 na Tcra. Habari za muda huu mtazamaji wangu wa Limo Media. Hii ni Limo Media, chaneli pekee yenye kazi moja tu ya kukuletea wewe habari zote pale tu zinapotokea. Sasa ili habari zetu zinakufikia moja kwa moja kwenye simu ama kompyuta yako, nikukumbushe kusubscribe. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Sakata la kufungiwa kwa Wasafi TV ni moja ya sakata lililowahi kujadiliwa sana na wengi, ikiwa mamlaka ya mawasiliano Tanzania Tcra ilitangaza kuwafungia Wasafi TV kwa miezi 6 kwa madai ya kukiuka taratibu za sheria za kurusha maudhui mtandaoni, ambapo Tcra walidai Wasafi ilirusha show live ikimwonyesha msanii Gigy Money Gigi Mapesa akicheza jukwaani akiwa nusu utupu, ambapo hili ni kosa kufuatia taratibu za maudhui ya mitandaoni. Baada ya hayo kutokea, tulikuja kumuona waziri wa sanaa akitolea kauli swala hilo na kusema Wasafi wamekiri na wao kama serikali wataongea na Tcra kuona jinsi gani wanalifanyia utatuzi hilo. Sasa hatimaye Februari 4, 2021 Tcra imetangaza kuwa imewapunguzia Wasafi adhabu ile na sasa Wasafi wataruhusiwa kurudi kurusha matangazo yao ifikapo Februari 28. Mamlaka hiyo ya mawasiliano Tanzania Tcra imetangaza kuwa imeipunguzia adhabu televisheni ya Wasafi TV kutoka kifungo cha miezi 6 na kuiruhusu kuendelea kurusha matangazo yake kuanzia Februari 28, 2021. Tukijikumbusha vizuri, Januari 5, 2021 Tcra ilitoa uamuzi ule wa kuifungia televisheni hiyo ya Wasafi kwa kipindi cha miezi 6 kutokana na kukiuka kanuni za mawasiliano ya kielektroniki na posta. Taarifa iliyotolewa sasa Alhamis hii ya Februari 4, 2021 na mkurugenzi mkuu wa Tcra James Kilaba imetaja masharti matatu kwa televisheni hiyo, ikiwemo kuendelea kutumikia kifungo hicho mpaka tarehe mpya tajwa. Wasafi TV itaendelea kutumikia adhabu hiyo mpaka Februari 28, 2021. Pia inaelekezwa kuzingatia masharti ya leseni ya kutoa huduma za maudhui ya kulipia kwa njia ya televisheni, na iwapo itashindwa, itakataa au kukaidi uamuzi huu, hatua zaidi za kisheria na kiudhibiti zitachukuliwa dhidi yake, ameeleza. Kilaba amesema kufuatia uamuzi wa kuifungia Januari 21, 2021, Wasafi iliwasilisha maombi Tcra na vielelezo zaidi ikiomba kupitia upya uamuzi wake wa Januari 28, 2021. Ilifika tena kwa ajili ya kusikilizwa maombi hayo. Amesema Wasafi iliwasilisha ushahidi mpya kuonyesha kuwa endapo ushahidi huo ungewasilishwa awali wakati wa usikilizwaji, Tcra isingetoa adhabu ya kuifungia miezi 6. Amebainisha kuwa televisheni hiyo ilikiri kurusha matangazo mubashara kinyume na masharti ya leseni yao na iliomba Tcra kupitia upya uamuzi wake na kuwapunguzia adhabu. Baada ya kusikiliza wasilisho la Wasafi, Tcra imetafakari upya uamuzi wake Januari 5, 2021 kwa kuzingatia ushahidi uliowasilishwa pamoja na hatua zilizochukuliwa na Wasafi baada ya kosa kutendeka, na hivyo basi Tcra imepunguza adhabu hiyo, amesema James Kilaba. Mtazamaji wangu, hiyo ndio taarifa mpya toka Tcra ya kuwapunguzia adhabu Wasafi TV, ambapo kwa sasa wamesema Wasafi itaruhusiwa kurusha matangazo yao kuanzia Februari 28, yani tarehe 28 mwezi wa pili, na sio ile adhabu ya mwanzo ya miezi 6. Mimi ni Princess Qli 17 wa hapa hapa Limo Media.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.